Sisi ni wafanyikazi wa Kiambu. Tumefanya Kiambu miaka, kuna wenye wako na miaka 9, kuna wenye wako na miaka 5, hata wengine wako na miaka 10 Kiambu. Sisi tulikuja kazi, venye tuliingia kazini, alikuja akatuambia ikiwa mwezi wa nane ati venye tulimchagua kwa alituambia tumchague, yeye hajakuja kunini kufukuza watu. Lakini venye aliingia hata hakumaliza mwezi moja, akatuambia tuende nyumbani sababu barua yetu imeisha. Na hata hakuna barua yenye tuliandikiwa tukiambiwa tuende nyumbani. Tuliambiwa with a word of mouth. Tuliambiwa na mdomo tuende nyumbani. Sisi hiyo ni kitu yenye imetuidhirisha sana kabisa. Wengi wetu wamekufa, wengine wetu wameshikwa na depression. Kama mimi hata jana sikuwa naweza kuamka.
Tuliambiwa mwezi wa 10 tusiingie kazi na tukuambiwa kitu ingine. Wakati tulikuja kwa governor akatuambia twende kwa chief wetu, na tukaambiwa tuliapply tena job na tukaliapply. Governor akatuambia ana streamline, anataka tuingie contractual. Na kuanzia siku hiyo sasa ni miezi 5 tumegojea. Sisi tumechoka, watoto wetu wamekuwa wakiteseka, wanagojeka, tulipiwi NHIF, tuko na mashida mingi. Tumegojea. Wamatangi ameandika watu wake akituambia bado tusubiri. Sisi ndio tulikuwa mstari wa mbele kuchagua hii serikali ya bottom up, juu sisi ni mahasura. Tulikuwa tunaambiwa na Gachagua tukuje tuchague hasura ndio tuondolewe madharau, lakini ile madharau tumefanywa na Wamatangi, hata tunashindwa tuliamkia nini kwenda kuchaguana.
Sasa mimi nilikuwa nataka niombe His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua na President wetu William Samoei Ruto waingilie kati, watusaidie, wajaribu kuongelesha huyu gavana wetu, MCAs wetu wazidi kututetea, MPs wetu, seneta wetu tuliwachagua, hata tuonangi wengine waweze kutusaidia. Tuliwachagua, tukachagua Wamatangi na tukachagua president. Hii serikali mimi nilipatia kura ndio at least iweze kunitoa hapa inipeleke juu, lakini sasa nikaa inatupeleka kutoka hapa tunarudishwa chini.
Wafanyikazi wale wako hapa ni casuals, wale wamefanya between 5 and 15 years. Wamatangi December akadecide kuwafukuza. Sasa leo wamejaribu kumwongelesha, leo wamekuja kumwongelesha kwa sababu amekataa kuwasikia. Sisi tunaomba Wamatangi, hawa ni watoto kama wale wengine unaandika Wamatangi Foundation, wako ni wazazi na wanalea watoto. Aache kufukuza watu ni kama umbwa, eh? Mtu amefanya miaka 15 unamfukuza ni kama hajafanya kitu. Deductions zake upeleki, KRA upeleki, NSSF upeleki, ya medical NHIF upeleki, alafu unaamuka tu unamfukuza. Public service inasema ukiandika mtu more than 3 months ana right ya public servant kama wale wengine. So hao watu wana right ya kuandikwa permanent and pensionable, na walipwe pesa yao ile yote ilikatwa.